Nimesahau kuficha payslip yangu. Nilikuwa nitoe kwa mfuko ya longi, niifiche. Hapo sasa ningeacha kwa ofisi. Hiyo lazima ameiona. Na nilikuwa nimepanga asione. Juu yake akiona hata shilingi sibakishiwi. Pesa yangu sijui inaendanga wapi yote.
Oh, babe. Kumbe tushalipwa.
Eh, ushalipwa?
Eh, si ukilipwa tushalipwa.
Mimi nikilipwa tumelipwa.
Babe, nimeona payslip bedroom.
Eh, yeah.
Babe, niko na chama kesho. Situnilipia 5,000.
Tano.
Si ndio babe?
Okay.
Babe, alafu madam alikuwa ameniambia anahitaji kakitu.
Eh.
Nikamwambia asiworry. Hazi wangu akilipwa end month nitamsort. Babe, si tumelipwa.
Eh, tumelipwa.
Babe, alafu bro wangu amekaa nyumbani for the last 2 weeks.
Eh.
Kuna balance ya 4,000 ya school fees. Babe, si tumelipwa.
Eh. Eh, tumelipwa.
Babe, dress yangu kwa fundi.
Eh.
Nahitaji 2,000.
Will you keep quiet?
Na sio sasa kuna kwa kidogo.
Babe, on top of that, Mweni,
Eh.
Chai.
ule mwenye vibeti, si unamjua?
Yule mwenye anauza vibeti.
Eh, ile kibeti yenye wewe na maji na ile dress.
Eh.
Si ni yeye aliniuzia nikabaki na balance ya 2000. Babe, si utanisort.
Eh.
Babe, alafu usisahau. House help hajalipwa, nyumba haijalipwa, gas imeisha. Babe, si kesho unajua ni anniversary yetu. Na uliniambia this time utanipeleka Masai Mara, si ndio? Oh, babe, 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 unakuja sasa nimelipwa.
Will you keep quiet?
Babe, babe, unataka kukufa uniachie pesa yote. Kwanza hata bado huja cash out. Oh my God.
Chai.
Babe, rudi kwanza. Babe, rudi kwanza cash out.